AIKA, mambo?
Safi kabisa.
Leo ni siku ya wanawake duniani. Kwanza hongera sana, wewe ni moja kati ya wanawake machachari zaidi hapa Tanzania. Unajisikiaje usiku wa leo?
Na furaha kwanza kuwa kati ya wanawake machachari kama hivyo unavyosema. Na pia nafurahi kuwepo kwenye event kubwa kama hii ambaye tunawakilisha wanawake wenzetu duniani. Sisi ni wanawake ambayo ndio vioo vya jamii. Tunaonekana, watu wanategemea mengi kutoka kwetu, na maisha yetu of course yanafundisha watu wengi, na watu wengi wanajifunza pia kupitia makosa yetu pia mengine. So ni furaha sana pia na wanawake kupewa siku muhimu kama ya leo.
Kwa upande wako wewe katika utekelezaji, wanawake ni mambo mengi sana. Kwa upande wako wewe umeiazimishaje?
Ni International Women's Day, ni siku ambayo wanawake tunakumbushwa sisi ni muhimu sana, na ni siku ambayo na kwamba kila mwanamke ajue ni muhimu. Yeye ni kitu ambacho kinaheshimika sana duniani, anakumbukwa, watu hawamsahau, wanamheshimu. Kwa hiyo mimi naona tu wanawake ni watu bora sana, na bila mwanamke pia kuna mambo mengine sana mengi hayawezi yakafanyika.
Hongereni sana, mmeshinda tuzo ya Sound City MVP.
Yes, asante sana.
Lakini pamoja na kushinda tuzo ya Sound City MVP, AIKA, tunaona mpo kimya sana. Yani it's like nothing happened, unajua? Yani hamkutaka kucelebrate sana, maybe kuja kupokelewa vitu vingi, unajua wasanii wengi wakishinda tuzo. Kwa nini nyie mmeamua kuwa tofauti kwa hivyo? Kitu gani ambacho kipo nyuma ya pazia?
Labda ndo tulivyo, sio watu wa kupiga kelele sana, maana tunategemea vitu kama hivi kutokea kwenye career yetu. Tunafanya kazi ili tushinde matuzo kama haya. Na tuzo haimaanishi kwamba kuna kitu tumeshinda. Bado safari ni ndefu sana, bado ni ngumu. Watu wanashinda Grammys, sisi tunatamani tufike kule. So of course tunafurahi mafans wetu wametuvotia, wametusupport, lakini tunategemea mambo mengi zaidi. So ni kufundisha pia vijana wengine kwamba usipate kitu kimoja ukaridhika nacho, bado mambo ni mengi sana ya kufanya.
Mlipokuwa kwenye tuzo, utoaji wa tuzo, mlikutana na wasanii wengi sana, si ndio? Wasanii wengi sana mlikutana nao. Maybe tutegemee collab kati yenu na wasanii ambao walikuwa pale, na kitu gani ambacho mmejifunza nini kupitia tuzo za Sound City MVP kwa upande wenu?
Kwanza tumejifunza wasanii sio wote ambao tunawajua huku sisi ni wasanii wakubwa. Kule kuna wasanii wengine wakubwa. Ni kwamba kila msanii ana chance yake ya kuwa mkubwa. Kwa hiyo usimuone leo Wizkid ukazani ndio msanii pekee mkubwa wa Nigeria. And nachomaanisha kwamba usimuone tu Diamond au NAVY KENZO ukazani ndio wasanii tu wakubwa, hata wewe unaweza ukawa msanii mkubwa nchini kwenu. Kingine tulijifunza ni kwamba wale watu wanathamini mziki, iwe ya nchi yao au sio ya nchi yao. Kwa hiyo sisi tunavyosema kwamba labda tuna support wa Nigeria zaidi, hamna, na wao wanatusupport. Ndio vitu kati ya vitu ambavyo tujifunza sana.
Moja kati ya vitu ambavyo nimesikia kwamba ukimya wenu kwa sasa hivi ni maandalizi ya albamu ya pili. Kuna ukweli juu ya hilo?
Well, yes, tulitangaza album ya Temperature. Kuna uwezekano kukatokea mabadiliko, kuna uwezekano kukatokea mabadiliko because kuna issue nyingine ambayo ni muhimu na hii tunaweza tukaitangaza hapa karibuni.
Tunaweza mkatugusia wasanii hata wawili waliokuwa wageni kwenye collab, kwenye albamu yenu?
Du, tutaharibu exclusivity ya nani album ese.
Mdogo wako juzi ameshinda tuzo South Africa. Unaweza kaelezea kwa ufupi?
Mdogo wangu ni mchoraji na ni mwimbaji pia mzuri sana. Anaitwa Priscilla, ameweza kushinda kwenye mashindano ya DSTV kwenye kuchora. Kwa hiyo amepata safari ya kwenda South Africa kufanya vitu viwili vitatu kule. Ni mtoto ambaye ana akili sana. Amekuwa ni kati ya watoto ambao wanaongoza hata ikitokea mitihani ya nini, mitihani mikuu ya amekuwa ni msichana ambaye tunamsupport sana kwa kila anachofanya. Ana dreams kubwa sana na namwombea sana aendelee kufika huko.
Neno moja kwa wapenzi wa NAVY KENZO kwa ujumla.
Tunawapenda sana. Nyie ni watu ambao bila nyie sisi hatuoni maana ya kufanya muziki. Mmetusupport kwa kile chochote tunachofanya, kikubwa kidogo, mpo na sisi, mpo real sana, maana sisi hatuwezi kufake vitu vingi, tuko na nyie, tunaishi na nyie, so tunawapenda sana.
Nashukuru kwa muda wako.
Thank you, Rick Media.
Haya.